Oya mzee wa sumu we. Chifu.
Eh?
Umewasikia wana Singida wanavyosema?
Eh.
Wanasema hivi. Wamekanya TFF kwamba wao wanatakiwa mechi yao, ina maana hawatashiriki mechi yoyote ifuatayo kwenye ligi na sehemu yoyote.
Baba,
Alafu tena wakasema wanaipeleka TFF mahakamani.
Ni sawa, ni haki yao kulalamika.
Alafu wamezungumzia kuna kitendo cha rushwa. Sasa sijui rushwa nani alipewa?
Ni sawa, Rushwa unatakiwa uthibitishe uliyemuona kapokea rushwa.
Ndio.
Na aliyetoa na aliyethibitisha kupokea unatakiwa uvithibitishe, sababu wote ni wahalifu. Umseme ulimuona nani ametoa na ulimuona nani kapokea hiyo rushwa.
Kabisa.
Hiyo moja. TFF hawapeleke popote wanapotaka kuwapeleka wao, hawapeleke, hiari ni yao, sio yetu. Na wao vile vile hata sisi tuna risiti yao tumeihifadhi. Mechi ya Yanga na Singida. Wachezaji tegemeo key player waliowanunua sita walipangiwa kikosi wawaweke nje ili wafungwe.
Na ushahidi tunao.
Na ushahidi upo.
Sawa.
Na risiti ya mechi pia ipo. Kwa hiyo wanapopeleka wapeleke zote, asipeleke mechi moja, wapeleke zote. Na wasipo wao hawana ubavu wa kusema kwamba hatuleti timu. Wametumwa na shangazi zao wasilete timu.
Sasa
shangazi wako yuko nyuma yao.
Mzee wa sumu, kuna jambo moja wamesema hivi kwamba wakishindikana hii kesi kuzungumziwa hapa ama hili shauri lisiposikilizwa mahakamani na wala TFF, wao wamesema hivi wataenda kuishtaki TFF FIFA ifutwe kwenye kalenda ya timu za Tanzania kushiriki kwenye kombe mashindano ya kimataifa.
Watafutwa kwanza wao kwa kitendo cha kufanya match fixing. Mechi ya Yanga dhidi yao ilikuwa ni match fixing. Upo hapo?
Sawa.
Kwanza ile mechi waliocheza Zanzibar ambayo walimpangia kikosi Patrick Aussems. Aussems akakaidi, akapanga kikosi ngangali, wakashinda 1-0 la meno meno wakamfukuza.
Ndio.
Hiyo ni match fixing. Kocha alikataa, ni professional yule alikataa. Alikataa kufanya upumbavu huo wa match fixing. Pili, mechi ya marudiano huyu aliyekuja ndio akapangiwa kwa lazima. Akaambiwa wewe, hii timu inamilikiwa na nyuma mwiko, inadhaminiwa na nyuma mwiko, inavaa GG, G-Boost na GSM. Kwa hiyo lazima tukupangie kikosi. Shusha, toa wachezaji professional, panga wachezaji dhaifu ili tushinde tupate alama tatu kilaini. Si match fixing hiyo?
Kwa hiyo Singida anaipanda kichwani TFF au ametumwa?
Ametumwa, hana mamlaka, hana uwezo wa kuipanda TFF kichwani, ametumwa na wanaomdhamini. Nyuma mwiko ndio wamemtuma. Fanya hivi, si tuko nyuma yako.
Saa imeisha hiyo.